Wimbo wa Harmonize umeweza kufutwa kwenye mtandao wa YouTube leo tarehe 20 ya mwezi wa 11 mwaka 2019. Sasa unakumbuka yule producer tulikuwa tunamripoti hapa kutokea nchini Kenya ambaye alilalamika kuibiwa mdundo ama beat ya UNO, ambaye huyu jamaa anaitwa Magix Enga, umeona eh? Sasa alimpa wiki moja Harmonize ya kuondoa wimbo huu, na kama hata uondoe mwenyewe ama kuwasiliana kuona wanafanyaje, basi huyu jamaa alisema kwamba wiki hiyo ikiisha ataweza kumwajibisha. Na kilichotokea ni kwamba leo tarehe 20 wimbo huu umefutwa YouTube kwa maana ya audio pamoja na video. Yaani ukienda kwenye akaunti ya Harmonize sasa hivi huwezi ukaona video wala audio ya UNO. Na huyu producer Mkenya ameweza kuposti kwenye akaunti yake ya Instagram. Kwanza ameweka picha yake akaambatanisha na picha ya Harmonize, alafu akaandika "One week imeisha and the song UNO is no longer on YouTube. Don't sample Magix Enga beats. I repeat, don't. Like I said, I'm not going to allow this to happen, not in 254." Sasa kwa Kiswahili anachokimaanisha ni kwamba wiki moja imeisha na wimbo wa UNO haupo tena YouTube. Usijaribu kabisa kuiga ama kuchukua beats zangu. Amejitaja jina lake hapa. Narudia tena, usijaribu. Kama nilivyosema, sitoruhusu hili kutokea nchini Kenya. Umeona? Kwa hivyo hiyo ndo caption nzito ambayo jamaa ameiandika, na kama anavyosema kwamba alimpa Harmonize wiki moja, lakini wiki imeisha na Harmonize hajaweza kurespond ama kumjibu wala kuchukua action yoyote ile. Kwa hivyo alichokifanya ni kumfutia huo wimbo kwenye akaunti yake ya YouTube ya Harmonize, au sio?
Daise, kama ulivyosema sio taarifa nzuri kwenye mziki wa Harmonize. Unajua tayari ngoma iko YouTube, ina watazamaji wengi, inazidi kupendwa, ni nyimbo kubwa, alafu mwisho wa siku unakuta imeondolewa. Kiukweli kwa msanii kwake sio taarifa njema, na hata kwa mashabiki pia sio taarifa njema. Ambacho nakiona hapa ni kwamba nafikiria baada ya jamaa kutoa tangazo, aidha labda Harmonize kutoa hii ngoma, kuishusha au kufanya mazungumzo, nafikiri uongozi wa Harmonize labda jamaa hawakumtafuta na kuzungumza naye, pengine kuweza kuona hii taarifa au hili jambo limekaaje ili kuliweka sawa. Pengine uongozi wa Hamo walikaa kimya na jamaa hawakumcheki, ndio maana yeye akaona kama vile mbona kama pengine wamenipotezea hawa watu, wamechukulia poa, ndio maana akaamua kuitoa UNO. Sasa mimi naona kikubwa ni mawasiliano. Mawasiliano hayakuwa mazuri, pengine uongozi wa Harmonize hawakumtafuta jamaa, wakaamua kukaa kimya, na ndio maana haya yote yametokea. So nafikiria pengine labda sasa hivi wanaweza kuzungumza kuweza kuona hili jambo limekaaje sasa ili kuweza kulitatua. Ni hasara unajua, kwa sababu gharama nyingi imetumika kutengeneza hii ngoma, promo kubwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna haja ya Harmonize na huyu jamaa producer kuzungumza ili kuweza kuona issue hii wanaisolve vipi.
Labda tu niwafahamishe kwa watu ambao wasioelewa. Mtu akiondoa wimbo wako YouTube, sio kwamba anakuja kwenye channel yako anafuta, hapana. Ni kwamba yeye ndo ana hati miliki. Yaani yeye ndo mmiliki wa ile, kwa mfano huyu anachodai ni beat hapa, sio wimbo. Ile beat ndo ya kwake, unaelewa eh? Sasa beat ina maana ilichukuliwa kama ilivyo ama alisample. Kwa hivyo hati miliki jamaa anayo. So kutokana na kwamba na hati miliki ameweza kumreport na kupigwa hiyo, Harmonize ameweza kupigwa hiyo strike na wimbo wake umeweza kufutwa. Yani wewe huna uwezo wa kuuona, ingawa kuna uwezo wa kurejesha tena, au sio? Kama wakimalizana na nini, wakiweza kuelewana, basi unaweza kurejea tena wimbo huu kwenye channel na utakuwa na views wale wale na utaendelea vile vile. Umeona? Kwa hivyo tatizo ni kwamba hapa Harmonize inawezekana alichukulia poa hili swala, akaona kama huyu jamaa anatania tania hivi, kumbe yuko serious. Na unafahamu kwamba anayetengeneza beats ni producer. So pengine producer wa Harmonize yeye anaweza kuwa na majibu zaidi, pengine alikuwa na uelewa mkubwa kuhusiana na hii beat ameitoa wapi na vitu vingine kama hivyo. Utakuta Harmonize vitu kama hivi alivichukulia poa na hakuwasiliana pengine na huyu aliyomtengenezea mdundo, amini aliyomkabidhi mdundo. So unaona kabisa kuna changamoto hapo, na kama jamaa alivyoamua kufanya imeathirika audio mpaka video, kwa sababu beat imesikika kwenye video na kwenye audio, kwa maana ya kwamba huwezi ukapeleka video bila audio, na audio ndio hiyo tayari ina beat, beat tayari inamilikiwa na mtu mwingine, na ndio maana unaona kabisa zimeweza kuathirika kwa maana ya audio pamoja na video zote zimeondoka kwenye akaunti ya Harmonize, na sasa hivi hata ukienda huwezi ukaziona, labda kama zitakuja kurejea baada ya hapo watakapoona wameweza kuelewana na nini na vitu vingine kama hivyo. Na jamani anaonekana kakasirika sana, kwa sababu anasema kwamba yani kwa caption yake ukitafsiri kwamba huo upuuzi ufanyeni sehemu nyingine ila msiulete Kenya. Unaona, yani jamaa Hapendi, hana masiara kabisa kwenye biashara yake. Nadhani pengine ilikuwa ni jambo tu la uungwana, hata Harmonize mwenyewe kama angeona ni kweli kuna haja hiyo. Of course sasa hivi kutoka kuna haja kwa sababu wimbo huu umeondolewa, angewasiliana na yeye mapema kabisa waweze kuona anafanyaje na kuepukana na hii adha.
Yeah, kama ulivyosema kwamba producer wa ngoma hii ya UNO atakuwa na majibu sahihi kwa sababu yeye ndo ambaye ametengeneza huu mdundo na kila kitu anakijua yeye. Pengine labda aliona sehemu hii beat kipindi anaandaa hii ngoma akaipenda na akaamua kuichukua labda baadhi ya vionjo na kuongeza tu vichache vya kwake. Unajua ile. Kwa hiyo kama unavyosema, kwa hiyo ni wakati sasa hivi sasa wa Harmonize, yani uongozi mzima wa Harmonize na huyu producer kuzungumza, na naamini hapa baada ya mazungumzo kuna gharama kubwa ya kulipa, unajua maana jamaa lazima atadai pesa nyingi kwenye maandalizi ya hii kila kitu yani.
Kama unavyosema ni pesa nyingi kwa sababu gani? Inaweza kawa jamaa alikuwa anataka kufanya tu kiroho safi, lakini kutokana na kwamba wamefikia katika situation ambayo sio nzuri kuweza kuadhibiana hivi, jamaa anaweza kufanya tu kumkomoa, which ni kitu kibaya sana, kwa sababu sawa anadai haki yake, lakini nafikiri hata yeye mwenyewe inawezekana amepambana kutafuta mawasiliano na Harmonize, lakini Harmonize amechukulia poa. So naweza kusema uzembe vile vile wewe mwenyewe Harmonize umeweza kusababisha haya yote, kwa sababu ulikuwa na uwezo wa kuyamaliza kimya kimya huko, hata sisi tusijue huku, unaelewa. Baada tu ile ya kwanza kipindi kile ameanza kulalamika, angejiuliza Harmonize kama ni kweli, umeona. Lakini tunaweza tukasema hivyo, pengine alikuwa hajui, na ndio maana anaweza kusema kwamba producer alomtengenezea Harmonize mixing, aliyomix hiyo wimbo na kuproduce, atakuwa na majibu ya kujibu kuhusiana na hii beat aliitoa wapi na imekuwaje mpaka malalamiko haya yanakuja, kwa nini alikaa kimya na mpaka sasa hivi mtu anaweza kukumbwa na adha kama hii, kwa sababu hii ni risk sana, inaweza kaathiri mpaka channel yake mwenyewe Harmonize, unaelewa eh? Hai affect tu wimbo, sometimes hata channel yake inakuwa inaathirika, lakini vile vile mashabiki ambao wataanza kumtafsiri kwa picha nyingine tofauti, unaelewa vitu kama hivyo, kuonekana kwamba UNO umekuwa ni wimbo mkubwa, umependwa sana, umepigiwa promo kubwa, lakini tena beat inaonekana imekuja kutia dosari kwamba ni ya mtu mwingine na imechukuliwa bila makubaliano. So ni kitu ambacho sio kizuri.
Na umezungumzia issue ya hatimiliki kwamba huyu producer ndio mmiliki wa hii beat kwa kila kitu. Unajua mara nyingi mfanano wa midundo upo tu, baadhi ya vitu katika mdundo vinafanana. Sasa kama UNO imeshushwa, haipo YouTube, hii ina maana beat ya huyu producer na hii beat ya Harmonize UNO zinafanana kwa kila kitu sasa. Kwa sababu kama nyimbo haipo, umeona imeondolewa, hapo ni issue ya hatimiliki. Kwa hiyo ni wazi kabisa kuna uwezekano kukawa kuna mfanano mkubwa wa hizi beat mbili ya huyu producer na ya Harmonize. Kwa hiyo naona kabisa hapo ukiangalia sasa kulikuwa labda kuna ile kucopy na kupaste, yani kuhamisha tu, kwa sababu tumeona ngoma nyingi baadhi ya vionjo kwenye mdundo vikifanana. Si kwamba labda umekopi, hapana, lakini baadhi ya vitu inatokea vinafanana, watu wanasema tu, lakini unakuta hata mtu akiamua kuongea haina madhara kwako, hata amue labda kukushtaki huko na kwa haina madhara, lakini unapokuwa umechukua kila kitu, yani umesample kama ilivyo, ndio mambo kama haya hutokea sasa.
Na jamaa anasema ni kwenye wimbo wa Dundaing ndo mdundo huu ulikotoka, yani wamekopi idea ya beat ya Dundaing, umeelewa eh? Yes, ndo walipotoa pale. Kwa hivyo asilimia kubwa ya vionjo vingi wamevichukua pale, na ndio maana jamaa ameweza kuwa punish hivi. So watu sasa hivi wako serious sana kwenye muziki, wanasajili kila kitu, unaelewa. Unaweza kufanya hiki mwenzako ashakisajili, au unahangaika kuchukua hivi, tayari inakuja kuletea matatizo makubwa kama haya. So tuseme tu pole kwa Harmonize, lakini tunaamini kwamba wanaweza wakakaa na kuyamaliza, kwa sababu sisi na Kenya bwana ni ndugu, ni marafiki. Mbali na kwamba hizi ni biashara, lakini ifike muda kuna ule ushirikiano ambao tunao sisi kama wana Afrika Mashariki. Though Harmonize kama kutaka kutoa ushirikiano mwanzoni kabisa baada ya jamaa kulalamika, lakini sasa hivi wanaweza wakakaa wakazungumza tena na mambo yakaisha. Kama ni gharama basi ndogo ndogo waweze kulipana, mwisho wa siku kila mtu apate haki yake. Kama kuna usamaria unaweza ukafanyika, basi jamaa aweze kuiruhusu ngoma iendelee kusikilizwa, kwa sababu Harmonize ametangaza kutoa wimbo mwingine ambao unaitwa Kushoto Kulia. Na tayari alikuwa yupo kwenye level fulani hivi, UNO ina rotate mtaani, unaelewa, ingawa itaendelea kuchezwa lakini YouTube haipo, na tu ile sifa ya kwamba wimbo huu umefutwa kwa sababu beat wamekopi beat ya mtu, wamesample beat ya mtu, ni sifa mbaya, inakuwa kama inatia dosari hata wimbo wenyewe, au sio?
Sio kitu kizuri. Yeah, kweli. Na hasa ukizingatia UNO ndio ngoma yake ya kwanza akiwa peke yake. Unajua ile. Kwa hiyo kiukweli si taarifa nzuri kabisa kwenye mziki wa Harmonize, japo tunaamini yataisha, lakini pia mimi nadhani pia kwa hao waandaaji wa muziki, yani ma producers, kuwa basi kidogo na ubunifu zaidi, kwa sababu unajua mwisho wa siku unaandaa beat ambayo inakuja kumwathiri mpaka msanii. Kwa hiyo kuna haja pia ya hao waandaaji wa muziki Kuwa na ubunifu mkubwa. Yeah.
So pole sana kwa Harmonize, tunaamini ataweza kumalizika na wimbo unaweza ukarejea tena YouTube, au sio? Una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.